Wa min asbabi likasbi rizqi, na miongoni mwa sababu ambazo zinazotupelekea tupate riziki ya halali, taqwa Allahi fi sirri wal alani, ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa siri na dhahiri. Wamtithalu amrihi wajtinabu nahyihi, na kufanyia kazi maamrisho ya Allah na kukatazika na makatazo ya Allah jalla fi ula. Jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo ambalo linalopelekea mimi na wewe tuweze kuipata riziki ya halali, riziki ambayo Allah jalla fi ula ameiandalia waja wake, ameiandalia viumbe vyake. Wapenzi katika imani, takwa ni nini? Takwa kwa ufupi au kumcha Allah kwa ufupi ni Allah akuone katika yale ambayo alokuamrisha unayafanya, na Allah asikuone katika yale aliyokukataza uyaache. Hii ndiyo maana fupi ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jambo la kumcha Allah ni miongoni mwa sababu zinazotupelekea kuipata riziki ya Allah. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema katika kitabu chake, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, na yule ambaye atamcha Allah jalla fi ula, Allah atakwenda kumpa njia katika kila jambo ambalo linalomsibu na jambo linalomsumbua. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wayarzuquhu min haythu la yahtasibu, na atakwenda kumpa riziki kwa njia ambayo kwamba asiyoidhania mwanadamu kama huyo. Ibn Kathir rahimahullah anasema Allah jalla fi ula atakwenda kumpa riziki kwa akili ambayo isiyodhania ya kwamba hapa Allah jalla fi ula anaweza kumpa riziki. Kaangalie Suratu At-Talaq kuanzia aya nambari 2 mpaka aya nambari 3. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, lan yadhika al-aishu war-rizqu ala man imtalaa qalbuhu khawfan min Allah, hawezi kupata riziki ya shida na tabu yule ambaye moyo wake utakuwa umejaa hofu na uoga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walan yuhrama rizqu man rakaba Allah fil ghaibi washahada, na wala hawezi kunyimwa riziki yule ambaye atakuwa ana sifa ya kumchunga Allah jalla fi ula anapokuwepo na wenzake, na ikiwa hayupo na wenzake yuko peke yake. Yule ambaye atakuwa na sifa anamchunga Allah subhanahu wa ta'ala. Kumchunga Allah jalla fi ula maana yake wewe unatakiwa uwe tayari wakati upo na wenzako ama uko peke yako, ujue ya kwamba Allah jalla fi ula, kwa yale ambayo ninayoyafanya Allah ananiona. Ukiwa na imani ya kwamba yale unayoyafanya Allah ananiona, moja kwa moja huwezi kumuasi Allah jalla fi ula. Na huu ndio uchamungu, na uchamungu huu ukiwa nao Allah ashachukua ahadi, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib.